Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakutajirisha kwa ghafla. Inawezekana, kwa sababu tunazungumza juu ya nguvu ya Mungu, kutajirishwa kwa nguvu ya Mungu. Ni kweli kwamba huwezi kujifungia chumbani uombe fedha zije. Watu wameishia kwenye hicho kipengele tu, kuambia watu wa Mungu, na wamefika hatua ya kuambia eti Mungu hahusiki na mambo ya fedha, anahusika tu na kwenda mbinguni. Ni uongo. Mungu anashughulika na maisha yako yote na wokovu wako. Swala la fedha linahusika pia. Tunalaumiwa sisi tunaowafundisha mambo yahusuyo fedha kana kwamba tunatenda dhambi, eti tuhubiri tu mambo ya kwenda mbinguni peke yake. Lakini kabla ya kwenda mbinguni kuna kula, kuna kuvaa, kuna kuendesha magari, kuna kusomesha watoto. Na mimi niliyeokoka, kila maisha yangu yanaendeshwa kwa imani. Sasa usiponiambia mchungaji wangu mambo yahusuyo fedha, nitaambiwa na nani? Mbona Yesu mahubiri yake na mafundisho yake robo tatu ni kuhusu fedha? Robo tatu. Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa kwanza tunataarifiwa vita ikawepo. Ukisoma mstari wa 15, nabii akasimama kumwambia Yehoshafati kitu kitakachofanyika. Angalia mstari wa 15. Nianzie mstari wa 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Ukiwa maisha yako yako vizuri na Mungu, hata ikitokea vita kwenye maisha yako imeruhusiwa na ina malengo kuletea mema. Si ajabu inaitwa ni vita ya Mungu. Hii ilikuwa ni vita ya Mungu kwa sababu mwenyewe aliipangilia kwa lengo la kuwatajirisha Israeli. Ni vita aliyoipangilia yeye mwenyewe kwa lengo la kuwatajirisha Israeli. Angalia Biblia yako. Ehe. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupanda sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Niruke. Ngoja niendelee tu, tutaelewana vizuri. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Hii ndio fikra unayotakiwa kutembea nayo, mkauone wokovu wa Bwana mlio pamoja nao. Ukauone, ukayaone mafanikio ya kifedha ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yako ulio pamoja nayo. Hufanikiwi kifedha baada ya kwenda kufanya biashara. Hufanikiwi kifedha baada ya kwenda kuajiriwa. Unafanikiwa kifedha kabla hujatoka. Ujione kuwa ni mtu wa kufanikiwa. Jione ni mtu wa kufanikiwa kabla hujatoka. Hebu sema amen. Sema haleluya.
Jione ni mtu wa kufanikiwa kabla hujatoka. Wale wanaodhani wanaenda kupata fedha kwenye biashara, hizo fedha huwa hawazipati. Wanaodhani wanaenda kupata fedha kwenye ajira, hizo fedha huwa hawazipati. Fedha unayo moyoni. Unajiona ni tajiri au unajiona ni maskini? Unajiona ni mtu wa kufanikiwa au unajiona sio wa kufanikiwa? Kama hutaona hivyo, hata ukipewa milioni 20 zinaisha, hata ukipewa milioni 100 zitaisha, kwa sababu wewe ni maskini. Mkauone wokovu wa Bwana mliokuwa pamoja nao. Wokovu unao pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, mimi nimekusudiwa kufanikiwa. Kwa uhalisi mimi ni mtu wa kufanikiwa. Mimi mwenyewe ni baraka. Kwa hiyo utele na mafanikio ni haki yangu. Siendi kukitafuta mahali, ninacho. Siendi kuitafuta baraka mahali fulani, ninayo. Mafanikio ninayo, sio ya kutafuta. Kwa hiyo hicho kitu ukiamini moyoni, uwe nacho moyoni, iwe ni fikra na kasumba ya moyo wako. Kaa ukijiwazia, kushindwa mimi haiwezekani, kukosa haiwezekani, kushindwa kutunza familia yangu haiwezekani, kukosa chakula cha kuwapa watoto wangu haiwezekani. Hata kama ninapanga kukosa pesa nikajenga nyumba yangu haiwezekani. Ninajenga nyumba mwaka huu. Unashawishika upande wa mafanikio. Hivyo ndivyo Biblia inavyotufundisha. Toka kila siku ukiwa umefanikiwa. Na kama hili jambo halijaingia moyoni, simama mbele ya kioo, halafu sema, wewe unayeonekana kwenye kioo hii ni tajiri, ni milionea, tena sio wa shilingi tu, wa dola. Wewe ni mwenye fedha, una kibali, una mafanikio, kila unachofanya kinastawi. Unajiambia mpaka hiyo ijae moyoni, uiamini. Unajua wengi hapa mna mawazo, hata kama tunaomba, una mawazo ya kwamba utashindwa. Ni sawa na mtu anaenda kuolewa, lakini anajua ataachika. Ataachika tu. Ni sawa na mtu anaolewa, anajua kwamba hatapata mtoto. Ana wasiwasi kuhusu mtoto, hatapata mtoto. Wasiwasi unazuia mambo ya kimungu yasije kwenye maisha yako. Badili ufahamu wako, fikra yako, badili unavyoyatazama mambo. Before you succeed, there must be a mind shift. There must be a paradigm shift. Na hii wakati mwingine inahitaji usome maandiko mfululizo kila mara yajae moyoni, au we unaiambia nafsi yako kila mara kwamba mimi ni mtu wa kufanikiwa. Unajua yale unayoyawaza ndiyo yatakayokuja. Wewe hapo ni sumaku inayovuta ama mafanikio ama kushindwa. Wewe ni sumaku inayovuta baraka au laana. Unajionaje? Unaamini nini kuhusu maisha yako? Kabla hujafanikiwa, mtazamo ubadilike. Mtazamo ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hapa katika mstari wa 17, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, Sio wokovu tu wa Bwana ulio pamoja nanyi, anasema pia Bwana yu pamoja nanyi. Uko na Bwana, uko na Bwana, utapungukiwa na kitu? Uko na Bwana utapungukiwa na kitu? Uko na Bwana utapungukiwa na kitu? Unajua, lazima tumwangalie Yesu kwa namna tofauti. Kulipokosekana kodi, Yesu alimwambia Petro, nenda ziwani, samaki atakayezuka wa kwanza huyo atakuwa na pesa, leta twende tukampe nani mhusika. Petro alivyokuwa ameshindwa kupata samaki, Yesu alimwambia tweka kilindini. Hata alivyokuwa amekwenda kusulubiwa Bwana Yesu na wakina Petro wamekata tamaa, wamerudi tena ziwani. Biblia inasema walikosa samaki, lakini Yesu alipokuja aliwaambia, wekeni jarife lenu upande wa kuume. Wakavua samaki tena. Kwa maana ukiwa na Yesu kufanikiwa ni lazima. Lazima ushangae kuto kufanikiwa. Shangaa kuto kufanikiwa, ila tarajia kufanikiwa kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarajia kufanikiwa kila uendako, sio vinginevyo. Sasa angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika ule mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Israeli hawapigani, ila wameweka fikra kwamba wokovu uko pamoja nao na Bwana yuko pamoja nao. Jeshi nalo kuja kupambana nao ni kubwa mno, lakini wanashangaa maadui wanakufa wenyewe, wao hawapigani. Badilisha mtazamo, badilisha fikra yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatarajia kulala njaa, unatarajia kukosa pesa za kuendesha hiyo harusi, za kuendesha huo ujenzi, unatarajia kukosa pesa za kusomesha huyo mtoto, unatarajia kukosa pesa za kununua nguo. Hiyo taraja ya kushindwa na kukosa ndio inashangaza katika ufalme. Haupo kwenye ufalme wa kushindwa wewe, upo kwenye ufalme ambao unashiba kila siku. Kumbukumbu la Torati 8 mstari kuanzia wa 7. Soma hapo utakuta inaelezwa umewekwa kwenye nchi ya kufanikiwa, ambako unashiba kila siku, ambako kuna mkate, ambako kuna madini, ambako kuna maji na chemichemi. Hivyo ndivyo Mungu anasema kukuhusu. Weka taraja la mafanikio. Lakini angalia nini kilitokea walipoimba, waviziao wakaja wakauaua wale watu maadui. Unaona, kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe, wakauana wao kwa wao. Kumeingia confusion, wakashikwa na kichaa, ni mwenzake lakini anamuua, mpaka wakajikuta wana wa Israeli hawana cha kupigana, hawana cha kufanya, ila ni kuchukua nyara. Angalia, hata Yuda walipofika mnara wa kulinda wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja Kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali. Hebu sema wingi wa mali na mavazi. Mfungo umekuwa mkali sana, mbona mnaongea kama mnaumwa? Sema wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Sema nyingi sana. Haijawahi kutokea askari ataenda vitani na sanduku la dhahabu na sanduku la fedha na sanduku la nguo za sikukuu, lakini watu hao walifanywa wafanywe hivyo. Mungu alitaka, na ndio maana hata jeshi lilikuwa kubwa ili nyara ziwe nyingi. Sasa usipobadilika akili, unapoona vita, wewe unaona kufa, unaona jeneza, unaona kuzikwa, unaona kuharibika. Lakini ukibadilika fikra, kwenye vita unaona mafanikio. Oneni wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, na Bwana yuko pamoja nanyi. Na wale mnaowaona kumbe ni wale wa kuwaletea tu mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Israeli wakawa tajiri usiku huu. Within 24 hours Israel was rich. Utajiri umetoka wapi? Kutoka kwa adui. Kwa njia gani? Kupitia vita. Oh, Mungu hawezi kukutajirisha within seconds. Aweza. Mungu anaweza. Hebu sema anaweza. Aweze shetani alafu Mungu asiweze? You are kidding, my dear. You gotta be kidding. Ngoja nikwambie kwa Kiingereza ya Kimarekani. You gotta be kidding. Yaani wewe utakuwa unasema uongo. Haiwezekani, utakuwa unafanya utani. Mungu hawezi kushindwa kukutajirisha. Badilisha tu fikra. Mtu mmoja alitoa ushuhuda wa wazi kabisa. Moyo wake ulimwambia aanze kuwa na kwenda mlimani, akawa anaenda mlimani, anakusanya vimawe, anavileta mpaka likawa lundo pale nyumbani kwake. Likaja kampuni iliyotaka kuyanunua hayo mawe kwa pesa nyingi sana. Mtu aliyekuwa hana kitu ghafla akawa na fedha. Baba mmoja kule Mbeya alilima shamba eka 2 tu za mahindi. Kukaja kampuni, sijui ilikuwa na utafiti, wakasema haya mahindi yako tunayanunua yote. Walihesabu kila hindi moja moja, hayajachanua bado, hayajawa na mahindi bado, yako hapa, ila alikuwa ameyapanda kitaalamu kama anavyoambiwa na bwana shamba. Eka 2 tu akapata pesa nyingi sana. Mtu ambaye hakuwa na kitu ghafla akawa na kitu kwa mkono wa Mungu. Mbona katika kitabu cha Wafalme wa Pili watu walikuwa na njaa, ghafla kukawa na chakula? Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Inawezekana Mungu akaleta turn around. Wakati wa njaa kukawa na utele, wakati wa kupungukiwa mpaka ukawa na madeni, unajikuta vyote vimelipwa na kumebaki. Kwani yule mwanamke mwenye madeni ambaye watoto wake waende utumwani ilitokeaje? Si mafuta yalitokea? Yalitokea wapi hatujui. Yakajaza vyombo, akaanza kwenda kuuza. Siku hiyo hiyo alikuwa milionea. Soma Biblia yako vizuri. Yule mwanamke hakuwahi tena kuwa mhitaji. Alianza biashara ya mafuta kwa sababu alikuwa na mafuta mengi kuliko anavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke mjane wa Eliya Mtishbi, je, unga haukupunguka mpaka mvua inarudi.
Na mafuta ya kupunguka mpaka mvua inarudi. Usidhani waliendelea kula chapati na chapati kila siku. Usidhani waliendelea kula mikate kila siku. Walianza biashara yule mama ya kuuza unga na kuuza mafuta. Wanaenda kuuza kule ambako kuna vyakula. Kwa hiyo hawakuwa wanakula chakula kile kile. Walikula samaki, walikula kuku, walikula beef, T-bone na nini na nini, wanafurahia nyama nzuri. Hebu sema inawezekana. Iko nguvu itajirishayo, iko nguvu itajirishayo, lakini haiwezi kafanya kazi mpaka ubadili fikra. Anza kusema hivi, pesa ni haki yangu na pesa zitanijilia. Ukiona mtu amefanikiwa, usiseme Freemason, usiseme mwizi, usiseme mchawi. Wewe sio mwizi, wewe sio Freemason, wewe sio mchawi. Fedha zitakujaje kwako? Zikija kwako na wewe ni Freemason. Kwa hiyo pesa zinakataa kuja kwako. Wewe si unaziwazia hivyo? Umeona hapo unavyojirostisha? Umeona unavyojirostisha? Mimi nataka mwe mnanitikia, mbona mnakuwa kama vile sijui vipi? Unaona unavyojirostisha? Wanaofanikiwa sio wachawi. Kama yuko mchawi ni juu yake, lakini wako ambao mkono wa Mungu umewatajirisha. Nguvu ya Mungu itajirishayo ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na usipokuwa na fikra ya kutarajia kupata pesa, zitakukimbia. Pesa zitakukimbia. Si mnaona huko mjini maduka limejaa vitu, baadaye vitu vinaisha, halafu duka halijai tena, kwa sababu pesa zilikuwa za mkopo na ameendelea kulipa mkopo. Baada ya kumaliza mkopo hakuna kilichobaki, ile faida alikuwa ameshakula, anabaki bado kama alivyokuwa. Kwa nini inakuwa hivyo wakati kuna mwingine anaanza na 10,000 halafu tayari na mamilioni? Kwa nini? Kuna nguvu ya kuzidisha hiyo milioni 10, hiyo 10,000 iwe mamilioni, na inatokana na moyo wake. Ukimwona mtu maskini ana moyo wa kimaskini. Ukimwona mtu tajiri ana moyo wa utajiri. Anatarajia kufanikiwa, anaamini fedha ni haki yake, anaamini mafanikio ni halali yake. Sasa nani ambaye ni halali yake kama sio wewe uliyeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fedha na dhahabu na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana, naye humpa amtakaye. Ni nani anayemtaka zaidi ya wewe uliyeokoka? Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 12, Mungu hutajirisha watu na humpa huo utajiri yeyote amtakaye. Humpa huo utajiri yeyote amtakaye. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sema haleluya. Hoja hii bado sijamaliza, tutaendelea nao kesho. Badilisha fikra na mtazamo kabla hujafanikiwa. Badilisha fikra na mtazamo. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, tweka kilindini, na Petro akasema, mimi ni mvuvi miaka na miaka, nimerithi ujuzi wa kuvua kwa baba, na baba alirithi ujuzi wa kuvua kwa babu. Tunajua huwezi kuvua samaki mchana. Akamwambia tweka kilindini. Petro akajikumbusha kwamba alikuwa anasema maneno wagonjwa wanapona, alikuwa anasema maneno wenye mapepo wanafunguka. Akasema basi kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Fikra isipobadilika. Akashangaa mahali pale pale alipokosa akapata samaki wengi. Biashara yako hiyo hiyo inaweza kufanya milionea. Shughuli yako hiyo hiyo inaweza inatosha kufanya kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Badilika fikra. Hata kinachokufanya unaamka saa 3 ni fikra. Una fikra ya kukata tamaa. Una fikra ya kukata tamaa. Ukienda Morogoro, karibu na soko, karibu na benki ya NMB, kuna ghorofa linaitwa ni lodging hotel, sikumbuki vizuri, inaitwa Mount Uhuru. Mwenye hilo jengo analala saa 6, anaamka saa 10. Yule bwana ni milionea, analala saa 6, anaamka saa 10. Alafu nakuta mtu hata kodi ya nyumba huna kulipa mwenye nyumba wako, unalala usiku mzima. Hamna maombi, hamna kutafakari, hamna kupanga mipango ya maendeleo. Utafika mbali. Fikra. Ukuta mtu anafikiri wanawake. Ukuta mtu anafikiri matatizo ya nyumba yake. Hakuna fikra za mipango ya maendeleo. Hakuna fikra na kuota ndoto ya kufanikiwa. Hamna. Anafikiria tu ndugu yake alipomwambia maneno magumu. Hayo ndio anayoyafikiria. Lakini mipango ya maendeleo hatutafanikiwa na maombi yetu hayatajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubadilishe fikra yako. Badilisha fikra yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Petro angeendelea kung'ang'ania, mchana huwa hawavui samaki, asingepata wale samaki. Kama Petro angeendelea kung'ang'ania na kusema samaki hamna leo, lakini Yesu amekuja anawaambia hilo jarife sasa hivi litupeni upande wa kulia. Wakatupa jarife upande wa kulia. Hiyo ni siku nyingine, samaki wapo. Badilisha tu fikra. Unawaza kukosa kila saa, ndiyo maana hupati. Hivi unajua kuna yule binti anaitwa Hajiri na mtoto wake Ishmaeli, walikuwa wanatembea jangwani. Kuna kisima cha maji wanakikanyaga, hawakioni na hawazami. Aliyetembea juu ya maji sio Petro tu, hata Hajiri na mwanaye walipita juu ya maji, hawayaoni. Macho yao yalipofunguliwa wakaona maji. Mahali ambapo wanadhani hakuna, yapo maji. Ibrahimu, usimuue mwanao, hebu geuka, kondoo yupo hapo hapo ulipo, kila unachokihitaji kipo, ila ni fikra. Uyaonavyo mambo ndivyo atakavyoendelea kuwa. Kama yuko hapa anisamehe, lakini natolea tu mfano binti yangu na kijana wangu. Kuna dada mmoja ni mke wa mtu na mume wake yuko hapa hapa. Natolea tu mfano kwa upate kuelewa. Akasema hivi, mchungaji, mimi huwa nikitoka kwenda kuuza bidhaa zote nilizotoka nazo nauza zote, lakini mume wangu akitoka kwenda kuuza bidhaa hauzi. Siku moja dada moja akaniambia, wewe unauza sana, naomba twende wote.
Tukauze wote. Anasema siku hiyo hatukuuza hata kitu kimoja. Lakini nikagundua yule dada kila tunakopita anasema, yani watu hawana pesa, rais amebana pesa, yani mazingira mambo magumu, ndio maana tukuuza. Kwa sababu anawaza watu hawana pesa. Nani kakwambia watu hawana pesa wanashusha magorofa? Pesa zimefichwa na rais wapi? Magorofa yanajengwa. Ni fikra na kasumba za kushindwa. Ndio maana unaweza ukapewa bidhaa nzuri usiuze, na mwingine akapewa bidhaa hizo hizo akauza. Ni fikra na namna unavyoona moyoni, namna unavyoona moyoni ndivyo itakavyokuwa. Umekuwa maskini, una mtazamo wa maskini. Umekuwa wa kushindwa, una mtazamo wa kushindwa. Hivi unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Unachojua wewe ni laana, nimelaaniwa. Unachojua wewe una mikosi. Una mikosi ya wapi? Umelaaniwa na nani? Wewe umebarikiwa kwa sababu na Yesu. Yesu ndiye baraka unaye moyoni. Yesu ndiye mafanikio yenyewe unaye moyoni. Yesu kibali chenyewe unacho moyoni. Sasa kinachokufanya unawaza kushindwa na kutokufanikiwa ni nini? Tusimame tuombe. Maombi yetu ni yale yale ya jana. Tunaomba kuhusu udhihirisho wa wana wa Mungu. Nguvu ya Mungu ije juu ya maisha yetu. Usisahau tunaomba na hiyo nguvu ya kutufanikisha pia. Omba kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu ije katika maisha yako, ufanikiwe. Nguvu itajirishayo ifanye kazi pamoja na wewe. Biblia inazungumza habari ya katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupaye nguvu za kufanya utajiri. Ina maana iko nguvu itajirishayo. Katika Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 12 anazungumza habari ya Mungu atajirishaye, anayetupa. Mstari wa 10 anakupa mkate, anakupa na mbegu na kuzizidisha. Ina maana iko nguvu ya kuzidisha hizo mbegu. Watu wanatumia hilo andiko kwa ajili ya mafundisho ya utoaji tu, lakini maandiko pia linahusika na mbegu za miradi. Yeye Mungu ana nguvu ya kufanya hizo mbegu zizidishwe. Anayetoka kwenda kufanya kazi ya biashara, ya kilimo, ya ufugaji, huku akijua kwamba iko nguvu ya kunizidishia ninavyoifanya, ni tofauti na yule anaenda kufanya kwa kuwa anafanya. Akikutana na watu anawaambia, lazima nihangaike, mimi ni mwanaume bwana, lazima nihangaike. Huyu hafanikiwi. Aliyeokoka haendi kuhangaika. Badili mtazamo. Iko nguvu ya kutajirisha katika maisha yako. Ninaenda kuwa baraka kwa watu. Sifanyi kazi kwa sababu nisipofanya kazi sitakula, ila hii kazi inanifanya niwe baraka kwa dunia. Dunia ni mahali pazuri pa kukaa, na utajiri na mafanikio ninayo tayari moyoni. Ninapotoka ni namna ya kudhihirisha nilichopewa tayari. Hili jambo nilizungumza mara ngapi? Ndivyo Biblia inavyosema, shika moyoni. Simama tuombe. Leo tutafungua, na ukifika nyumbani kula kitu kidogo, kula kaugali, kula ubwabwa au kachapati kama unapenda au chochote, lakini kama kweli ulifuatisha utaratibu wetu, usijizidishie sana, kwa sababu tumbo litapata.